يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. درس iliyopita tulikuwa tusherehesha almas'ala thalitha katika zile masail athalatha ambazo kwamba ni wajib kila Muislamu kujifunza. Tukazungumza mambo mengi yanayoambatana na masala ya alwala walbara. Baqiya shay'an, baada vitu viwili tu kumalizia darasa iliyopita. Tumetaja takriban 5 faqarat wala 4, baqiya 2, 5 faqarat. طيب، bado mbili. السادسة فقرة 6 أو مسألة 6، تطبيق عملي هي آية. Nitataja mifano miwili vipi as-salaf walivyoifahamu hii aya na namna gani waliitekeleza. Nitataja mifano miwili ya masahaba wawili namna walivyoitekeleza hii aya na walivyoifahamu. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. المثال الأول ni mfano wa Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul radiyallahu anhu. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni رأس المنافقين، رأس المنافقين الذي تولى كبر الإفك. Lakini ya maajabu, mwane tu alomzaa ni sahaba, Muislamu na sahaba. Mtoto wake aitwa Abdullah na yeye aitwa Abdullah. Kwa hivyo mtoto wake aitwa Abdullah ibn Abdullah bin Ubay ibn Salul. Ni sahaba katika masahaba Mtume alayhi salatu wasalam, lakini babake hali yake ni hiyo, ni mnafiki mkubwa. Subhanallah, yukhriju al-hayya min al-mayyit. Allah hutoa uhai, kiumbe hai kwenye mfu. Babake alikuwa maiti, mfu, mayitul qalb, lakini ametoa hai. طيب، Abdullah ibn Ubay kwenye ghazwatul Muraisi', ghazwat Bani al-Mustaliq, kulikuwa katika barabara Waislamu wamepiga kambi wanywa maji kisimani, wakafanya shijar, wakazozana masahaba wawili, mmoja Ansar, mmoja Muhajirin. Kila mmoja atakuchota yeye maji. Yeye akamuona Muansar anavozozana na Muhajirin, akaenda kumdafi, yani Ibn Ubay bin Salul, akasema wachaneni naye huyo, na ngojeni tutaonyesha nyinyi mmetoka Maka hapo mmekuja tumewapokea, sasa mnataka kutupanda vichwa. La in raja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, ngojeni tutawatoa kwetu. Sasa haya maneno yakakera masahaba, akashtakiwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mmoja katika masahaba akamsikia akamwambia, wallahi la ukhbiranna biha Rasulullah. Mtume alayhi salatu wassalam akapata habari, habari ikaenea kwa masahaba, Abdullah amesema nini bin Ubay. Tulipofika Madina, kuingia sasa Madina, zamani miji ilikuwa ina boma, ina milango, ina suru. Kufika Madina kuingia, akapambana na mtoto wake mlangoni. Na habari imefika kwamba babake amesema nini. Akifika kwenye mlango akamwambia mzee, hupiti hapa, hupiti hatta ya'dhana laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Lakini kama Mtume alayhi salatu wassalam hakukupatia ruhusa, utaishi nje. Babake na mwane mana abahu min dukhul al-Madina, amwambia illa an ya'dhana Rasulullah, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam akupatie idhn, na kama hakukupatia idhn huingii, kwa sababu alisema la yukhrijanna al-a'azz min hadha. Sasa akamuonesha nani aziz. Aziz si sema nyinyi. Wazi. Thumma jaa an-nabi sallallahu alayhi wasallam fa'adhina lahu, akaja Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia mwache, wache tuingie. Akamwambia ingia. هذا مثال حي عملي، تطبيق عملي آية. Babake alikuwa ni mimman yushaqu Allah wa rasulahu, mimman yuhad Allah. Wazi. Kwa hivyo akatanguliza mahabbatullah kuliko mahabbat alwalid. Na si kwamba huyu kijana hampendi babake, la, yumpenda. Maumbile mtoto huwa ana ghariza na babake, lakini hayakumghilibu mahabbat ya babake zaidi ya mahabba ya Allah. Hii ndio sifa kwa mu'min. Mu'min mahabbatullah huwa ni rajiha siku zote kuliko mahabba kitu kingine. Sasa ina maana huyu sahaba radhiyallahu anhu mahaba ya Allah kwenye moyo wake ndio mengi yametawala kuliko mahaba ya mwingine yote, ya babake wala ya nani wala ya nani. Wazi ghairu wazi. Wa ila hakuna mtu ambaye hampendi babake hata kawa vipi, kwa sababu ni mahaba jibilia, maumbile, Allah ameumba hivyo. Tumeelewana? Lakini aibu ni kutanguliza mahaba mengine kuliko ya Allah. Hapo sasa mtu atalaumiwa. Wazi. Yatakana mahabbatullah ya mbele. Alipotoa ruhusa Mtume alayhi salatu wasalam kama babake sasa pita. Kabla hapo hangepita. Hiyo mfano wa kwanza. Mfano wa pili wa tatbiq ya masahaba ya hii aya ni mfano wa Mus'ab bin Umair na mwandugu yake Abu Aziz. Abu Aziz ibn Umair. Baada waqa'at Badr, Abu Aziz ibn Umair aliangukia kwenye mateka. Naye ni ndugu yake nani? Mus'ab ibn Umair, sahabi radhiyallahu anhu. Lakini huyo ndugu yake hapa alikuwa ni mushrik, si Muislamu. Katika mateka wa Badr na yeye akashikwa kama mateka. Sasa asema Abu Aziz mwenyewe asimulia kisa, asema marra bi akhi Mus'ab ibn Umair, alinipita mimi ndugu yangu Mus'ab ibn Umair, wa kana akhi li ummi wa abi. Akaieleza ni ukhuwa gani, yani si masala ndugu tu kwa baba, ha. Asema Mus'ab alikuwa ndugu yangu kwa baba na mama, yani tumbo moja, ndugu watoka ntoki. Tayeb. Wa rajulun min al-ansar yasiruni, na kuna bwana mmoja katika maansar wa Madina ananitia kamba, yonifunga, amepewa ni mateka, ampeleke. Wazi. Amemchukua kama mateka, sasa yuamfunga, yuamtia kamba, yuenda naye. Faqala Mus'ab radhiyallahu anhu alipopishana na huyu bwana anavomtia kamba ndugu yake, qala, akamwambia, Allah akbar, sikiza maneno aliyomwambia, ajib. Akamwambia shudda yadayka bihi, shudda yadayka bihi fa inna ummuhu dhatu mata', fa inna ummuhu dhatu mata'. Amwambia mfunge sawa sawa asikushopoke huyu bwana, mziwie sawa sawa asikushopoke, kwa sababu mamake ana pesa nyingi, ana mali mingi. Mamake huyo mshika, yani mama yao. Taib. La'allaha an tufdihi minka, huenda mamake akaja kumfidia ukakupata mali mengi. Kwa hivyo mtie kamba sawa sawa, usimregeze. Mamake akija atatoa mapesa mengi, utapata mapesa mengi akija kimfidia kwako. Qala Abu Aziz, Abu Aziz akashangaa, msikia ndugu yake asema hivyo kumhusu yeye. Faqultu lahu, nikamwambia Mus'ab, ya akhi, ewe ndugu yangu, yani Mus'ab amwambia, hadhihi wasatuka bi, hadhihi wasatuka bi, huo ndo wasia wako muhusu wako nifanye mimi hivyo.
Yani subhanallah, yani mimi ndugu yako bwana wamuhusia wewe nifanye hivyo. Faqala Mus'ab radhiyallahu anhu akamwambia innahu akhi dunaka. Saa hii ndugu yangu si wewe, ni huyu. Huyu ni ndugu yangu zaidi. Undugu wangu mimi huyu, undugu wangu mimi kwako ni duni, uko duni kumliko huyu. Huyu ndugu yangu mkubwa zaidi. Undugu gani wakusudia? Wa iman. Undugu wa kiiman. Amwambia undugu wako kwangu uko, lakini ni duna. Ni duni. Uko chini undugu wako kwangu kuliko undugu wa huyu bwana anayekutia kamba. Madamu na ni mu'min, ni Muislamu. Hii ndio mifano miwili wazi tatbiq al-aya. Mus'ab radhiyallahu an akatanguliza ukhuwa imania, wa hadha yadullu ala mahabbati Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwacha yule alladhi yuhadu Allah wa rasulahu, wazi, akaachana naye, akamwambia huyu ndo ndugu yangu leo, si wewe. Tumeelewana? طيب. Mwisho الفقرة الأخيرة السابعة من فوائد الآية. هي آية ni aslun adhim na imebeba mafunzo makubwa sana, bihaithu sisi tukisoma aya kama hii yataka tusimame wakfa na nafsi zetu. Kulluna yufattish nafsahu. Hizi visa viwili ingekuwa mimi na wewe tu kwenye makamu hiyo tutaweza? Jiulize swala tu moja. Wewe umepambana na ndugu yako kwenye hali kama hiyo, au wewe umepambana na babako kwenye hali kama hiyo, waweza kutekeleza? Alafu utajua kwa nini masahaba walitushinda. Sasa kama hujui sasa utajua. Jikisie kama hiyo hii hali huko wewe. Tafumba macho tu, sisi kwa sisi, wajua sisi kwa sisi. Sio? Lakini masahaba walitushinda hapo. Hawana cha sisi kwa sisi wala nini. Sheria ni hii, خلاص انتهى الامر. Ndio maana wao wakatutangulia hapo. Sabaquna biimanihim billah wa yaqinihim billah subhanahu wa ta'ala. Alfaida alula katika hii aya nitataja tu tatu. Ya kwanza, bayanu anna mawaddat al-kuffar la yumkinu an tajtami'a ma'a al-iman billahi wal yawmil akhir abada. Hiyo ni faida ya kwanza aya, kwamba mahabbatul kuffar au mawaddatul kuffar, kupenda kuffar haimkiniki, la yumkinu, haimkiniki an tajtami'a ma'a al-iman, ikutani na iman billahi wal yawmil akhir abada. Vitu viwili haviingii kwenye moyo mmoja. Kwa nini? Li'annahuma naqidan, kwa sababu ni vinyume viwili ambao hushikiana vinyume, yani vinyume viwili ambao haziondoki zote. Idha wujida ahaduhuma intafa al-akhar, ikipatikana moja nyingine yaondoka. Naqid ni tofauti na dhidd kilugha. Kilugha ya Kiarabu kuna dhiddan, kuna na naqidan. Naqid ni kitu na kinyume kweli, lakini ni vinyume viwili ambavyo kwamba lazima ibakie kimoja, ndio inaitwa naqid. Inaitwa nini? Naqid. Idha wujida hadha intafa hadha, idha intafa hadha wujida hadha, yani inaitwa naqid. Amma dhiddan اختلف. Kusema هذين شيئين ضدين أو ضدان, maana yake nini? La yajtami'an, hazikutani, lakini قد يرتفعان كله فيحل مكانه شيء آخر, ndio ضدان. Kwa mfano wa naqidan kama nini? Al-kufr wal-iman. Al-kufr wal-iman ni ضدان man naqidan. Yani sahihi tuweza kupata moyo mwanadamu si mu'min si kafir, uko hakuna, lazima kama si mu'min nina ule moyo una kufuru ndani, sio? Ndio maana akaitwa naqidha, yani lazima ibakie moja. Kama hakuna iman lazima iweko kufuru, na ikiweko iman lazima kufuru itoke, ndio maana zikaitwa naqidhan. Wazi. Alma'u wan-nar naqidan, sio? Naqidan. Ikipatikana maji ni moto uondoke. Wazi. Lakini ma yajtami'an. Amma ضدان yakhtalif, kidogo ni khafif. Wazi. Ukichanganya mathalan alwan, ukachanganya bayad Na humra, au khudra na humra ni ضدان, lakini yartafi'an wa yahullu mahallahu lawn akhar, ikaondoka ikaja rangi nyingine, نقول هذا ضدان لا يجتمعان، لكن قد يرتفعان ويحل مكانه لون آخر. إذا ukichanganya rangi mbili hizi utapata rangi nyingine kando, si nyeupe na si ile iliyochanganya nayo. Ala kulli hal ni amthila. Kwa hivyo hivi ndivyo wanavyosema ahli ilm. Kwa hivyo naqidhi na nguvu zaidi. Kwa hivyo hakuna mtu duniani ati si mu'min si kafir, hakuna. Imma mu'min si kafir, imma kafir si mu'min, wa khalas, hakuna masala ya mchanganyiko. Wazi غير واضح؟ طيب tunazungumza usul al-iman, usul al-iman, hatuzungumzi furuat kama mtu ana maasi, la. الفائده الثانيه، faida pili ya aya, أنه تعالى أوجب قطع مودة أقرب القرابة. الله أكبر. Allah subhanahu wa ta'ala amelazimisha kwenye hii aya qat'a, kukata, mawaddata aqrabil qaraba. Amelazimisha kwenye hii aya kukata mapenzi yaliye karibu zaidi kwako, idha kafaru, wakikufuru, hata kama nani yako utakata, waliyadhu billah. واحد ارتد عن الدين مش تسوي تجامله تقول لا sisi kwa لا، واضح، تبرأ وتتبرأ من الله منه، واضح. طيب utajiepusha naye na utajitenga naye mubashara. فيجب أن يكون إيمانه بالله واليوم الآخر حائلا، ile imani yako iwe ni kiziwizi bainahu wa baina hadhihi almawadda, baina yako na baina kupenda mtu kama ukwish, mapenzi yafaa yaondoke, لأنه حل محله الكفر. نعم. ثالث، فائدة tatu، أن الله عدد نعمه على مبغض الكفار. Allah subhanahu wa ta'ala amehesabu neema alompa mtu ambaye kwamba yuwachukia kufar, amemmiminia neema nyingi. Neema ya kwanza mimma asema anna Allah addada ni'amahu ala mubghidhil kuffar, mwenye kuwachukia kufar Allah subhanahu wa ta'ala ametaja malipo yake atamlipa nini. Ya kwanza asema nini? Kataba fi qulubihimul iman ulaika alladhina kataba, yani thabbata. Kwa hiyo ukichukia kufar, neema ya kwanza Allah sema nini? Atakupatia tathbit kwenye imani yako, kwa sababu moyo utakuwa huna kufru, ni imani tupu, sababu huna kupenda mwingine ambaye si mu'min, au sio? Kwa imani itajaa. Ndio Allah akasema ulaika kataba fi qulubihimul iman. Hiyo neema ya kwanza mimpa, imani tathubutu kwenye moyo wake. Wa ayyadahum bi ruhin min, yani wa ta'yidun bi ruhin min, yani bi wahi, atampatia ta'yid na wahi kwa haki, na ile wahi iliyokuja. Kisha neema nyingine nini? Wayudkhiluhum jannat, atamfanya nini? Atamtia peponi na atampa radhi zake, na yeye atawaridhia na wao wataridhia Allah radhiyallahu anhum wa radhu anhu, na atamjalia ni katika hizbullah. Zote hizi neema amepewa nani? Alladhi yubghidhu al-kuffar, yubghidhu al-kuffar. Kwa hii ni kuonesha ni masala makubwa sana kwenye dini, mpaka mtu amewekewa ajira zote hizi na thawabu zote hizi. Kwa hivyo hubbul kafir ni din na ni iman. Astaghfirullah. Bughdhul kafir, bughdhul kafir, kumchukia kafir ni dini na ni iman na ni qurba tataqarrab biha ila Allah. Usidhanie jambo la mchezo. Wewe itakidi ana ataqarrab ila Allah bi bughdhi hadha al-kafir, utapata nini? Kataba fi qulubi al-iman وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله. Mambo sita Allah amekupa kwa sababu tu kumchukia kufar na kumwepuka. Hai ndo hali mimi nasomesha sasa, nawasomesha ile hali ilivyo, yani tuweze kutabikisha tusiweze, hiyo mada kando. Lakini haya ndo, hii ndo dini ya Uislamu ilivyo. Msidanganywe, Uislamu uko hivi. Na hii ndio haki alladhi anzala Allah fi kitabi. Au watuambie sasa hizi aya hazifai tena kwa mswafuni, zitolewe tujue kama tuna mswafu aina gani. Lakini madamu ziko kwenye mswafu, kazi yake ni tuzisome, tuzifahamu, tujaribu, maana hatuwezi, lakini tujaribu kutabikisha kulingana na sheria inavyotaka. Kama huwezi kubali, basi hadha dhambi wastaghfirullah, na ujaribu kujirakibisha.
Lakini mtu asitete kangangania kwamba hakuna mambo, la la la, mawjud. Bal hadha aslu ad-din, wazi. Tuende darasa leo. Asema al-Imam Muhammad rahimahullah, i'lam arshadaka Allah li ta'atihi anna al-hanifiyata millata Ibrahim. Asema jua, i'lam, jua. Na tulisema i'lam huja kukitaka kutajwa mambo makubwa, tumika fi'li ya i'lam katambi, katambi. I'lam, jua, arshadaka Allah li ta'atihi, Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze kwa taa yake. Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze kwenye kumtaa yake subhanahu wa ta'ala, yani akuombea dua. Wa hadha min uslubi at-ta'lim, min uslubi at-ta'lim. Ule mwanafunzi muombee dua, mwambie barakallahu fik, Allah yahfadhuk. Wazi, ukitaka kumfundisha jua nini, haya ndio yanafaa kujulikana. Anna al-hanifiyya, kwamba hanifiyya millata Ibrahim, ambao kwamba ndo mila Ibrahim. Ni nini hanifiyya? An ta'budu Allah mukhlishan lahu ad-din, ni umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia dini peke yake subhanahu wa ta'ala. Wabidhalika, na hilo au kwa kufanya jambo hilo, amara Allahu jami'an nas. Hiyo ikhlas kwenye dini ndilo jambo Allah aliamrisha watu wote, na annas hapa ni jins, wa yashmalu al-ins wal jin, yashmalu al-ins wal jin. Wa khalaqahum laha, na sababu ya ikhlas na kumtakasia ibada, lengo hilo ndio Allah amewaumba. Amewaumba wakawaleta duniani, sababu nini? An tukhlisu al-ibada lillah, mumfanyie ikhlas ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii ndio aya. Wama khalaqtul jinna, sikuumba majini, wal insa, wala wanadamu, illa liya'budun, illa liya'budun, isipokuwa ni waniabudu. Isipokuwa lengo ni moja tu tuliombiwa nalo, ni ibada, ni ibada. Hilo ndio lengo. Na hii ni hasr, ma illa, hii ni hasr ma illa, lakini مع الإشكال أو الأسف الشديد قد لا يتحقق هذا الهدف. Huenda lengo la hii aya lisipatikane. Allah anaposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma khuliqna li ay shay illa li'ibada. والآن يوجد الشرك بكثرة، بل pengine تفوق العبادة والعياذ بالله. واضح؟ إذن je, hii aya vipi? تعمل الآن ولا ما تعمل؟ واضح؟ Kwa hiyo tukae tujiulize nafsi zetu, je, hal haqqaqna alhadaf? Kila mwanadamu ukimuuliza saizi, wewe umeumba ufanye, atakwambia mimi naumba kuja kuabudu. Na jawabu rahisi kila mtu tuweza kusema. Lakini haqiqatul hadaf mawjud wala la? Hii ndio swala yafaa zaidi tuishughulikie. Je, al-ibada al-matluba الآن نحن نحققها ولا لا? Tuhakikisha malengo Allah ataka tufanye au la? Ama tuna mambo mengine duniani yametutoa kwenye malengo? Ikiwa kuna mambo mengine duniani yametutoa kwenye malengo, mbio yafaa turudi sasa kwenye lengo basi. Tusitoke kwenye malengo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba alituumbia nayo. Wazi? طيب، هذه الفقرة الكلام عليه كالآتي. أولا، kwanza, المسألة الأولى معنى الحنيفية. ايش معنى الحنيفية؟ معنى الحنيفية، الحنيف، أسمى ابن جرير الطبري رحمه الله، الحنيف المستقيم من كل شيء، kilichonyoka kwenye kila kitu, kila kitu kilichonyoroka huitwa hanif. Hii ni tafsiri nani? Hafidh ibn Jarir. وقال ابن عبد البر رحمه الله والحنيف في كلام العرب، الحنيف kwenye maneno ya Waarabu maana yake nini?
Almustaqimu almukhlisu, sifa mbili. Almustaqim almukhlis ni aliyonyoroka kwenye barabara ya sawa tena kwa ikhlas. Huyo ndio hanif, huyo ndio mtu hanif. Kwa hivyo ndio maana hanifia ni mila iliyonyoka kabisa yenye ikhlas. Ndio maana akaifasiri mbele an ta'budu Allah wahda. Wazi, an ta'budu Allah mukhlisan, an ta'budu Allah mukhlisan. Idhan الحنيفية هو الإخلاص والاستقامة والاتباع. إنه معنى حنيفية. ملة إبراهيم الإخلاص والاستقامة عليها واتباع الرسل. واضح؟ هي إنه معنى حنيفية. طيب، قال تعالى الله سبحانه وتعالى أسمى kuonesha kwamba al-asl mwanadamu ameumbwa hivyo hanifan. Mwanadamu al-aslu fi al-bani adam ma huwa التوحيد ولا الشرك؟ ما الأصل في الإنسان؟ التوحيد. الأصل الله فطرك على عبادته، mpaka hii fitra ije iuawe itolewe na mzazi au mwingine. Lakini al-asl mtoto akizaliwa, kila mtu akizaliwa, kila kiumbe yuwazaliwa ala fitra mustaqima la shiyata fi, hakuna aib, hakuna naqs. Yani mtoto akizaliwa tu mafturun ala ibadati Allah. Alafu abawahu sasa mzazi ndo atampotosha au mujtamaa au jingine yoyote. Dalili yake qala Allah ta'ala qul innani hadani rabbi, qul innani hadani rabbi siratan mustaqiman dinan qiyaman millata ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin, wama kana minal mushrikin. Kwa hivyo haiko wazi, siratan mustaqiman dinan qiyaman, kisha semaje millata Ibrahim. Hiyo siratan mustaqiman ndio hiyo milla Ibrahim ameitaja. Vile vile zimekuja ahadith kadhaa kuonesha mwanadamu al-aslu fihi at-tauhid, wanadamu wote wote mpaka shirki ijeongezwe kwa juu. Lidhalika ulama wasema al-aslu ni at-tauhid wa-shirku tari, ni tari, ni kitu emergency kinkuja kwa juu, si asli ya mwanadamu. Kwa hivyo yataka turudi kwenye asli yetu ambayo ni asli gani? At-tauhid. Katika hadithi mathalan zilionyesha asli hii, hadithi maarufu fi sahih Muslim, hadithi Iyadh ibn Himar al-Mujashi'i, hadithi Iyadh ibn Himar al-Mujashi'i radhiyallahu anhu, ampokea Mtume alayhi salatu wasalam asema hivi, inni, yani mnukuu Allah, inni khalaqtu ibadi hunafa. Allah asema inni khalaqtu ibadi hunafa kulluhum, mimi nimewaumba waja wangu wote kwenye hanifan, yani kwenye Uislamu sahihi. Wa innahum atatuhum ash-shayatin, lakini baadaye mashaitani waliwaijia hawa wanadamu, fajtalathum an dinihim, fajtalat yani ahrafathum, wakawapotosha. Lakini al-asl wewe umeumbwa hanifan musliman, akaja shetani akakutoa kwenye dini. Wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum, hawa mashaitani viumbe na mashaitani majini wote wakawaharamishia hawa wanadamu ma ahlaltu lahum, nililohalalishia. Jambo ni halal, wao wakaja wakayaharamisha. Wa amarathum, alafu wakaja wakawaamrisha wanadamu an yushriku bi, wanishirikishe mimi, ma lam unazzil bihi sultana, na tena pasina hujja yote. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hadith qudsi rawahu Muslim. Kwa hiyo yaonesha wazi kwamba Allah semani ametuumba sisi hunafa, Waislamu kabisa, kila mtoto azaliwa Muislamu, kila mtoto yeyote. Lakini baadaye shayatinul ins wal jin ndio humpotosha yule mtoto. Hadithi ya pili, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira asema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam asema lamma khalaqa Allahu Adam, alipomuumba Allah subhanahu wa ta'ala Adam alayhi salam, wa nafakha fihi ar-ruh, kisha akavivia roho yake, yani akamtia roho Adam. Baada tu ya kutiwa roho Adam, atasa, alichemua. Atasa yani Adam alayhi salam akachemua. Alipoviviwa roho tu akachemua.
Faqala, baada ya kuchemua tu Adam alayhi salam akasema nini? Alhamdulillah. Anza kuumbwa. Ansomeshwa na nani? Man allama? Idhan hadha yadullu ala anna fitrata al-insan tauhid. Alipoviviwa ruhu Adam alayhi salam atas, akachemua. Baada ya kuchemua akasema mwenye alhamdulillah. Kisha Allah akamjibu, faqala lahu rabbuh, yani fahamida biidhnillah, hamida Allah biidhni. Faqala lahu rabbuh, Allah akamwambia rahimakallahu ya Adam, rahimakallahu ya Adam, Allah kurahamu wewe Adam. Wazi? Kwa hiyo hadithi iko wazi kuonesha nini? Kwamba al-aslu fil insan at-tauhid, mpaka ije potoshwe itolewe iko shirk. Na kullu maulud yulad ala al-fitra, kwa hadithi Abu Huraira, fa abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajjisani, wazazi ndio mpotoshe kwenye ile dini. Sasa mtoto atainukia kwenye nini? Dini ya mzee wake alivyo. Mzazi wake kama ni Yahudi atainukia hivyo, ni Nasrani atainukia hivyo, ni Budhi atainukia hivyo, aliyadha billah. Wa ila al-asl fitratuhu fitratul Islam. Hivi ndivyo watoto wote ulimwenguni wanavyozaliwa mpaka shirki ije kwa juu. Wazi? Tayeb. Hiyo ndio maana hanifia, na hanifia ndo al-asl. Kisha akasema an ta'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Thania. المسألة الثانية قوله أن تعبد الله مخلصا له الدين. حنيفية نكم معبود الله وإخلاص. قال تعالى، الله سيما دليل للمسألة، الله سبحانه وتعالى سيما إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين، مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص، ألا لله الدين الخالص. Kwa hiyo ni maana an ta'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Na aya imetaja sarih, imetaja sarih kwamba hivyo ndivyo tunavyotakikana. Aambiwa Mtume Muhammad fa'budillah mukhlishan lahu ad-din, ala lillahi ad-din al-khalis. Wal-ubudiyyah naw'an, al-ubudiyyah naw'an. Tunasema an ta'budu Allah, hii ubudiyya iko aina ngapi? Al-ubudiyya naw'an, ubudiyya iko aina mbili. Kuna ubudiyya amma ya kwanza, al-ula. Ya kwanza ni ubudiyya amma, ni ubudiyya iliyoenea kila mtu. Nayo ni ipi? Wa hiya ubudiyatul khudu' li amri llahi al-kauni, ni ile ubudiyya ya viumbe kuwa chini ya amri ya Allah duniani. Kuna kiumbe chochote hapo kwenye dunia aweza kutoka chini ya kadri ya Allah? Yuko kafir wala muslim wala nani? Mawjud? La. Kwa hii ni ubudiyya ya khudhu' chini ya amri ya Allah kwa sote ziumbe, sote ziumbe. وهذه عبودية هي يشترك فيها كل المخلوقات، مخلوقات وات عبد لله، مسلم عبد لله، كافر عبد لله، حيوان عبيد لله، وكلهم مفطور عبودية عامة waingia chini. Na ubudiyya hii maana yake ni kule kwamba wako chini ya amri ya Allah, kwa lazima atakalo Allah litatokea na huwezi kukhalifu. Hiyo ni dalili ala ubudiyya, anta ma'bud, anta abdun lillah kweli. Dalili yake قوله تعالى، Allah subhanahu wa ta'ala sema in kullu man fi samawati wal ard illa ati arrahmani abda. Abda hapa ni ubudiyya amma. Kuna mtu atafika kwa Allah? Man? Kuffar wala muslimun yatuna inda Allah lama yatun? Kwa hiyo ni ubudiyya amma kwa yani in kullu man fi samawati wal ard illa ati arrahmani abda, illa ati arrahmani abda. Abda hapa ni ubudiyya amma, yadkhul fihi kullu makhluq, wako chini ya amri Allah. Ya pili ni ubudiyya khassa, ubudiyya khassa hii ni aina ya pili ya ubudiyya, wa hiya ubudiyya ar-rusul, wa hiya ubudiyya ar-rusul alayhim as-salatu wassalam. Ni ile ubudiyya ya mtume. Mitume wote ni abdu lillah khas, lakini walolotii wakafuata yani. Wa atba'uhum, na wafuasi wa mitume. Nayo ni vipi? Wa hiya mahabbatullah. Hiyo ndio maana ubudiyya khassa nini? Mahabbatullah Wa ta'atuhu wattiba'u amri awamirihi wajtinabu nawahi. Hiyo ndo maana ubudiyya khas. Sote viumbe ni waja Allah, lakini kuna wale waliostajib amri ya Allah na mtume, wale ni ibada wa Allah khas, walotii wakaongokea. Hiyo ubudia yao ni ubudia khassa, nao ni ya mitume na atba'uhum, kumpenda Allah na kumtii na kufuata amri zake. Dalili yake qauluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema fabashshir ibadi, fabashshir ibadi, kisha akawaeleza nani? Alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Allah akasema fabashshir ibadi, kayategemeza kwake waja wangu, yani khas. Hapa ni ubudia gani? Khasa. Kwa nini? Kwa sababu sio watu wote yattabi'una alqawl, yastami'una alqawl wa yattabi'una ahsana, ni watu wote. Kathir min an-nas yakfurun amra Allah subhanahu wa yushrikuna Allah, lidhalika ndo wakaitwa abdun min abid khas lillah, wakaitwa abid khas lillah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile ubudiyya hii inaitwa al-ubudiyya ash-shar'iyya, ubudiyya ash-shar'iyya. Na ile ya kwanza inaitwa al-ubudiyya al-kauniyya, lugha nyingine ubudiyya kauniyya, ya pili inaitwa al-ubudiyya ash-shar'iyya. Sasa نمشي. ثالثا مخلصا له الدين، مخلصا له الدين. قوله aliposema مخلصا له الدين، أن تعبد الله مخلصا له الدين. الإخلاص في اللغة، الإخلاص في اللغة تنقية الشيء، تنقية الشيء ni kusafisha kitu na kutenganisha. Hiyo maana ikhlas, maana ikhlas tanqiyatu shay ni kukisafisha, kukitoa kitu kakiweka mbali na chingine. Wastilahan, na kisheria ikhlas nini? Huwa ifradullah bilqasd fi at-ta'a fi'lan wa tarka. Ndio maana ikhlas. Ifradullah ni kumpwekesha Allah bilqasdi, kwa malengo. Lengo lako liwe ni Allah peke yake. Fi taa, kwenye kumtii, fi'lan, kwa kufuata maamrisho ya Allah, wa tarkan, yani kufuata amri za Allah yataka ikhlas, yani ukiswali uswali kwa ikhlas, ukifunga ufunge kwa ikhlas na mengineo. Wa tarkan, na ukiacha makatazo ya Allah uache kwa ikhlas. Ukiacha haramu uache lillah, laana Allah alladhi nahani. Si uache maasi kwamba sasa ala za mwili hazifanye tena kazi, huwezi tena kufanya hili, huwezi kufanya lile, ndo basi sasa mimi bwana. Umeacha kweli huandikiwi, lakini hukuacha kwa ikhlas, hupati ajr mpaka ukiacha pia uache lillah. Hiyo ndo maana ikhlas. Qala Sahl ibn Abdullah at-Tustari rahimahullah, asema al-ikhlas an yakuna sukunu al-abd. Ikhlas nini? An yakuna sukunu al-abd, ni iwe utulivu wa mja, wa harakatuhu, na haraka zake, lillah ta'ala. Kutulia kwako lillah, harakati zako lillah. Huyo ndo mukhlis. Kila kitu yeye malengo na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo maana ikhlas. Umeelewana? طيب نمشي. أن تعبد الله مخلصا له الدين. وبذلك أمر الله جميع الناس، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها. Hivyo ndio ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amara Allah jami'a an-nas, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu wote jambo hilo la ikhlas, wa khalaqahum la. Alafu kastadilna aya, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay yuwahhidun. Ya'budun maana yake nini? Yuwahhidun, wampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii iko wazi na masala yake iko wazi na dalili yake iko wazi. Tumeelewana? طيب نمشي. Akasema Imam Muhammad rahimahullah, wa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid. A'zamu ma amara Allah bihi, jambo kubwa aliloamrisha Allah subhanahu wa ta'ala at-tauhid, ni tauhid, ni tauhid. Tauhid nini? Wa huwa ifradu Allah bil ibada, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu yeye peke yake. Wa a'zamu ma naha anhu, wa a'zamu ma naha anhu, na jambo kubwa ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekataza ashirk. Kwa hivyo kubwa aliloamrisha Allah nini? At-tauhid.
Na kubwa alokataza Allah subhanahu wa ta'ala nini? Ni shirki billah subhanahu. طيب wa huwa nayo shirki nini? Da'watu ghairihi ma'a, ni kumwabudu au kumuomba mwingineo, ghairi, kumuomba mwingine, ma'ahu, pamoja na Allah. Hii ndio maana shirki. Ramadhan, angalia mimi, wachana na naye. ايش معنى الشرك؟ Asema maana shirki nini? Da'watu ghairihi ma'a. Sual, هل هذا معنى الشرك ولا؟ Shirki ni kumuomba mwingine asokuwa Allah. Al-Imam Muhammad asema hivyo. هل هذا تعريف الشرك؟ لا لا. بس دعاء فقط للشرك؟ Ni dua peke yake? ليش قال دعاء؟ نعم. لا, yeye hakusema ومن أنواع الشرك دعوة غيره. هو قال معنى الشرك أصلا ما نهى عنه الشرك، وهو يعني الشرك معناه هذا. Hakusema نوع من أنواع. شو يقصد المؤلف؟ نعم، هذا موجود عند السلف، هذا موجود عند السلف الصالح. التعريف kwenye lugha ya Kiarabu yakunu احيانا na aina mbili, yakunu احيانا بالكلمات، تعريف يكون بالكلمات كذا كذا، واحيانا تعريف يكون بذكر أمثلة الشيء، بذكر أمثلة الشيء وأركانه أو خصائص الشيء. نزلت تعريف يعني أحيانا وإذا تعرف كيتو بالحد، يعني بالحد يكون التعريف بالحد، يعني ما هو ما الإسلام؟ الاستسلام لله بالتوحيد، هذا التعريف بالحد، kuarifisha kitu kwa maana yake. طيب ما الإسلام؟ Mtume akajibu nini? أن تعبد. Mtume aliuliza akhbirni عن الإسلام، ما الإسلام؟ Akasema nini? أن تشهد لا إله إلا الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتحج البيت. هنا معنى إسلام، هنا معنى الإسلام. لا، الإسلام معناه الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد. Kwa hivyo ina maana saa nyingine kitu chaarifishwa na أبعاضه وأمثلته وأركانه، ndo مثل هذا. يعني عرف الشرك بجزء من أجزائه أو بنوع من أنواعه أو بفرد من أفراده، وهذا موجود عند السلف yapatikana. Kwa hivyo si shirki yani hamaanishi kwamba ni dua ghairi Allah peke yake, lakini khassa dua limadha? Li'annahu almuntashir fi zamanihi rahimahullah, kwa sababu zama za imam alikuwa shirki kubwa ni dua li ghairi Allah, makaburi yaombwa, mawali waombwa, kila kitu. Ndio maana akagonga hii kusudi, kwa sababu huwa said almuntashir fi mujtama'i, ndio maana akaitaja, wala haina maana dua tu ndo shirki, dua ghairi Allah ndo shirki. Tumeelewana? طيب lidhalika asema Sheikh hivyo. طيب kusherehesha hii tutaeleza awalan ma maana التوحيد. قوله ما أمر الله به التوحيد، أعظم ما أمر الله به التوحيد. التوحيد هو إفراد الله بالعبادة، هو إفراد الله بالعبادة، هنا معنى التوحيد، نكمبكيش الله وكم أو إفراد الله بما يختص به، يعني من حقوقه، إفراد الله بما يختص به، kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye yale mambo ambayo kwamba ni hasa yake tu, umpwekeshe yeye peke yake. Zote hizi ni maana za tauhid. Wa huwa thalathatu aqsam kama tunavyojua maarufa, tauhid ar-rububiyyah, nao ni ipi? Tauhid Allah bi af'alihi, kumpwekesha Allah kwenye matendo yake, kal khalq, kuna mwingine yaumba, warizq, mwingine yaruzuku yuko hakuna, al-ihya, al-imata, zote hizi ni af'al khassa lillah. Kwa hivyo kumwahidisha Allah kwenye matendo yake ni kuitakidi nini? Kwamba hakuna aumbaye ila ni yeye, hakuna anayeruzuku ila ni yeye, hakuna anayetoa uhai ila ni yeye. Hii ndio maana tauhid ar-rububiyya, kumpwekesha Allah kwenye matendo yake yale anayoyafanya mwenyewe khas subhanahu wa ta'ala. Kal khalq wal milk wat tadbir. Qala ta'ala ala lahul khalq wal amr. Ala lahu yani lillah, lahu al-khalq wal amr. Na al-khalq wal amr min af'ali Allah pekee yake. Tabarakallah rabbul alamin. Kwa hiyo aya inaonyesha wazi kwamba hii maana tauhid ar-rububiyya min maani tauhid ar-rububiyya. Ya pili, tauhid al-asma was-sifat. Nao ni ipi? Wa huwa al-iman bima warada fi kitabillah wa sahha an sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni kuamini yale yalokuja kwenye Qur'ani na sunna sahihi ya Mtume, min asma'illah, katika majina yake ukaitakidi, wa sifatihi, na sifa zake, ala ma yaliqu bijalalihi wa 'azamatihi, ukaitakidi kulingana na utukufu wake na adhama yake, min ghairi takyif, pasina kuuliza namna, kaifa, واضح، كيف سمعه، كيف بصره، لا يجوز هذا. نقول سمع يليق به سبحانه، بصر يليق به. إنما نكون موحديش الله وتوحيد الأسماء والصفات من غير تكييف، pasina kuleta kaifa, yani namna, kutaka kujua namna ya sifa Allah hakuna, wala tamthil, yani tashbih, wala kuifananisha sifa Allah ukasema sam'un ka sam'i, kama alivyosema potofu, basarun ka basari, hadha kufru, kushabihisha. Wala tahrif, wala kupotosha maana yake. Allah asema yadullah, yasema al-yad an-ni'ma. Yad yajulikana ni mkono, yasema neema. La, hii ni tahrif, hii ni kupotosha lafzi kwenye maana yake hakiki. Wazi, haifai pia tahrif. Wala ta'til, wala ku'attil sifa yote, ukasema la sami' la basir la alim, hiyo inaitwa ta'til, kukanusha na kupinga sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya usifanye. Ukikataa haya yote ndo sasa utakuwa wewe kupokesha Allah kwenye asma na sifat. Uamini majina yake yote kama ilivyokuja, na uitakidi kila jina lake ina sifa, na sifa zake la yu'rafu au la tu'rafu kunhu sifatihi, hazijulikani sifa zake Allah ziko vipi, nani aliziona? Ma yanbaghi kuuliza namna ya sifa za Allah ziko vipi, ni haramun, bal bid'a. Ulama sema ni bid'a. Qala ta'ala, dalili yake nini? Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Wazi, laysa kamithlihi shay. Hapa kuwajibiwa nani? Mushabbiha, radd lilmushabbiha, wala anamfananisha Allah na ziumbe. Wa huwa as-sami'ul basir ni raddun 'ala al-mu'attila, wana raddi wale mu'attila waliokataa sifa. Sasa Allah thibitisha kwamba yeye ni sami' na ni basir. Tatu ni tauhid al-uluhiyya, wa huwa ifradu Allah bil ibada, ni kumpokesha Allah kwa kumwabudu. Ukitinza uchinje kwa ajili ya Allah, ukisali usali kwa ajili ya Allah, ukiomba uombe kwa ajili ya Allah. Wazi, yote hayo nini? Ukifanya ni ibada. Kila jambo ambalo ni ibada ukifanya ulifanyie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal maqsud bil ibada hapa nini? Al ibada ash-shar'iyya, ni ibada ya kisheria التي amara Allah, alioamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada ya kisheria zile zilizothubutu kwenye sheria, si mtu kubuni ibada zake. Sawa, ni kumpokesha Allah kwenye ibada. Naam, hizo ni tauhid tatu. Lakini jamaa usema hizi tauhidi zimebuniwa na mawahabi. Sasa suala, hizi aya kwenye Qur'an, mimi nauliza swala moja. Ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Na aya pili hiyo laysa kamithlihi shay huwa as-sami'ul basir. Na aya tatu fasalli li rabbika wanhar. Maana yake zote ni sawa sawa, zote ni tauhid moja. Maana yake zote aya tatu ni sawa sawa. Kama si sawa sawa, idhan kuna tauhidi aina, sio? Tauhidi nyingine ni asma sifat, tauhidi nyingine ni af'al Allah subhanahu wa ta'ala, tauhidi nyingine ni af'al al-ibad unazozifanya yeye, au sio? Lakini aljahl na hizi taksim ulama wamezigawanya min babil istiqra, wamechunguza adilla wakachunguza nusus wakaona ziko tauhid aina hizi, lakini ahli bid'a huzipinga, usema sisi pia huabudu utatu kama nasara. Wallahi min ajaib اللي سمعت, mmoja asema sisi huabudu utatu kama nasara kwa sababu sisi tuna tauhidi tatu. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini aljahl idha asaba ar-rajul, mtu idha usiba biljahl usibat maqatiluhu, usibat maqatiluhu huwa la ya'lam, wa huwa la ya'lam. Naam. Kwa hivyo hizi tauhid ni thabit na ahli sunna wazikubali. Wa a'zamu ma naha anhu ni ash-shirk. Hilo ndio jambo kubwa Allah alikataza. Na shirk nayo nini? Ashirku fi lugha ni al-mukhalata baina ash-sharikain, ni kutangamana vitu viwili kilugha. Lakini istilahan maana yake nini? Sarfu shay'in mimma yahtassu billah lighairihi. Unaona sasa maana shirk ni kupeleka kitu ambacho kwamba ni khasa fapelekewe Allah ukampelekea mwingine. Kama ibada. Ibada ni haki ya nani? Nani ana haki ya kuabudiwa? Ibada ni haki khas ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe uchukue ibada yako upeleke makaburini, au upeleke mizimuni, au upeleke kwenye masanamu, bila shaka hii ni shirk. Au maana yake pia nini shirk? Maana yake ya pili taswiyatu ghairi Allah billah, ni kusawazanisha asokuwa Allah ukamsawazanisha na Allah fima yahtassu bihi Allah, kwa haki ambayo kwamba ni khasi ya Allah ukasema ni ya Allah na ya wali, kama wengine wanavyodai, sio? Wasema wali pia huumba. Kwa hivyo kwa wao haki ya kuumba si ya Allah peke yake, ni ya Allah na hao aulia wao. Idhan huu ni mushrik, si mushrik? Huu ni mushrik kwa sababu sawa Allah ma ghairihi fima yahtassu bihi Allah wa huwa al-khalq. Kuna mwingine anayeumba wallah Allah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi غير واضح? Ndio ile aya 80, tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawikum bi rabbil alamin. Shuf, idh nusawikum, ma huwa dhalaluhum? Dhalalu yani idh nusawikum bi rabbil alamin, yani kusawazanisha haki ya Allah ukamtia na mwingine hapo, hiyo pia ni shirk. Kwa hivyo shirk ni ima ni umwabudu mwingine kando istiqlalan, au umwabudu Allah lakini umtie na mwingine. Zote mbili hizi sura nne ni ashirku billah subhanahu wa ta'ala. Na dalili ya kuonesha ni jambo kubwa, a'zam maana Allah anhu shirk, dalili yake ni ile aya mashhur, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha. Wewe ukisikia hilo dhambi lisamehewe, utashtuka, utajua hili ni jambo kubwa. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Ukisikia hiyo aya utasisimka na mwili bila shaka. Faqad harrama Allah, si mwingine, Allah harrama alayhi aljanna. Hii yadullu ala anna shirk amrun azim wa shay'un khatir, na ni muhbitun lil a'mal. Shirk hufanya nini? Huangusha amali ya mtu. Wazi. Kwa hiyo haya ndio makubwa alioamrisha Allah na kubwa alokataza Allah ni shirk. Ile bakia tu ni adila, ni aya almustadil nayo, wa'budu Allah wa la tushriku bi shay'a. Fa idha qila laka mal usul ath-thalatha allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, kiulizwa swala hiyo sema nini? Faqul ma'rifatu al-'abdi rabbahu, ni mtu kumjua Mola wake, wa dinahu, na dini yake, wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Hizo ndio al-usulu thalatha, na hizo ndio sulbul kitab, matnul kitab ni hizi swala tatu. Ndio sasa ataanza kueleza moja baada moja. Atashika ma'rifatul abd rabba kwanza, aeleze arif kwa urefu adilla zake, maana yake, aqsam zake, zote hizi itakuja darasa inayokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr. Naam.